Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sifuri. Sasa pale ambapo tutakuwa tunacheza kwenye neutral ground kwenye mechi kama hizi, sisi lazima tuwe machampioni. Kwa hiyo uwezo tuliouonyesha jana ni mkubwa sana, na mashabiki kama sisi ambao kama kweli wewe boli unalijua kindakindaki, upaswi kuwa na maumivu, yani unatakiwa uwe na furaha, yani wewe uenjoy. Huwezi kuwa na timu ambayo ina top scorer, una timu ambayo ina golden glove. Unajua goalkeeper bora wa mashindano ni Djigui Diarra, skin protector. Man of the match wa final ni yeye. Kwani tusijivunie? Tumezoea haya maisha sisi Tanzania. Hatujawahi kuzoea maisha haya, yani maisha ya kwamba timu ya Tanzania inacheza fainali za michuano ya kimataifa, wanapata na tuzo katika zile fainali zenyewe. Mimi nakumbuka tuzo za hivi karibuni kwenye nchi yetu tu, tukisema labda tumewahi kuipata Mbwana Samatta Popa, mchezaji bora wa ndani, ndio ambayo mimi kwa kumbukumbu za hivi karibuni tuzo ambayo imekuja Tanzania. Iliyokuja nyingine ni ya Pape Ousmane Sakho ambayo ilikuja kama ya goli bora la mashindano ya Confederation. Sasa sisi Young Africans tutaenda kuzichukua nyingi zaidi. Yaani haya mashindano kwa jinsi tulivyo dominate sisi, timu bora lazima iwe ya kwetu, kocha bora lazima iwe wa kwetu, top scorer wa kwetu, kipa bora wa kwetu. Kwani tusijivunie? Yaani akina Shwaboy walichokifanya kile kitu kikubwa lazima tuwapokee, na ndio maana unaona wana Yanga wanaoipenda Yanga kindakindaki hawawezi kukosa kuwa na furaha. Wote tuna furaha, hakuna mtu anayehuzunika, na wachezaji wanatakiwa wapongezwe, yani wasiumie. Kama ni kuumia ni kwa sababu wameikosa fainali kuchukua kombe. Hii ni mara ya kwanza inatokea kwenye michezo ya mpira wa miguu, ishatokea Ulaya. Mimi naweza kukutolea mifano midogo tu ya hivi karibuni, timu ambazo zimeingia fainali haraka haraka, fainali ya kwanza wamekosa, fainali ya pili wanachukua. Yaani haiwezi kuwa fainali ya kwanza. Ukiona mtu kaingia fainali ya kwanza kachukua, ujue kajiandaa. Lakini kuna vitu vya kurekebisha ambavyo tumeviona kwa wenzetu wenyeji, wao wakiwa wanamalizia mechi za nyumbani kwao, waliotufanyia sisi tumeyaona. Sisi tunawaleta watu nyumbani, tunawafanyia ukarimu. Wakina Afande Muliro anatuambia sisi tuwe wakarimu hadi kiwanjani, tunakubali kuwa wakarimu. Lakini tunakwenda ugenini, sisi tunakosa kukarimishwa na wenyeji wetu. Wachezaji wamefanywa vurugu kuanzia hotelini, wamepigiwa mapataki, wao mashahidi. Wachezaji wameingia uwanjani, tunashambulia, tunapata bao, lakini kila tunaposhambulia unaona mapataki wanavyoyafanya. Sisi tunakuwa wakarimu kwenye nchi yetu kwa ajili ya wageni, lakini wageni hao hao tukienda nyumbani kwao wanakosa ukarimu. Mimi nakwambia hiyo roho inakatika. Hatuwezi kuingia tena fainali mara ya pili sisi tukakubali Lupaso kwa wakarimu. Yaani atakayeongea ukarimu wakati tunaenda ugarimu hakuna ugenini hakuna ukarimu, na sisi tutakuwa pale hakuna ukarimu kwa Mkapa. Mimi nawaambia mapema, yani hii Afande Muliro akitaka iende sawa, waongee na Kafu, tuone wenzetu na wao wanastakiwa, tuwaone wenzetu na wao wanakuwa kwenye viwanja vyao, ukarimu wanao kama kwenye timu zetu sisi, na sisi tutakuwa wakarimu Lupaso. La sivyo tutakwenda sawa mstari kwa mstari.
Lakini huoni kwamba hata wewe mwenyewe itakugharimu utakapofanya fujo kwa jeshi letu itakugharimu zaidi?
Kaka, nakwambia mimi zile sio fujo zilizofanyika, ni shangwe za kimpira. Fujo unazijua, lazima wachezaji wafanywe fujo. Mashabiki zetu tungeona wamepigwa, hawajaguswa mashabiki zetu, hakuna mchezaji wa Yanga aliyepigwa. Ni vaibu la timu pinzani, wamefanya vaibu lao kuisaidia timu yao kuchukua kombe na wamefanikiwa, lakini bila hivyo wasingefanikiwa. Na sisi hivyo hivyo kwenye nchi yetu hii, mimi nakwambia haitaachika. Kama wanatufanyia na wao wakija kwa Mkapa tutawafanyia, hatutawagusa, hatutawapiga, tutakuwa na shangwe letu, vaibu letu, kivyetu vyetu, tutahakikisha timu yetu mpaka inapata kombe.
Lakini itagharimu timu. Unakumbuka kwamba juzi hivi karibuni tu.
Kaka wewe, masuala ya kugharimu kupigwa faini, kwani wale waliopigwa faini wale sio wanapigwa faini, wale wanapigwa faini, mbona tusikii faini? National Ahli wakicheza WAARABU kwa WAARABU huoni matukio yale. Zile timu za Kiarabu zinaenda World Cup, zinaenda kwenye mashindano ya kimataifa, mashabiki wao waone wakifanya matukio yale. Lakini wakicheza na Waswahili, wakicheza na timu kutoka timu za ngozi nyeusi, wanafanya yale. Lakini Kafu anatuzuia sisi. Wao unaona bendera za matawi pale, wao wanafunga, wafungi WAARABU wanafunga mabendera kwenye viwanja vyao, lakini sisi tunazuiwa. Kwa nini? Haya mambo lazima yaangaliwe. Yaani anayesimamia mpira wa Afrika, injinia hili jana amelizungumza kwamba rais wa Kafu mwenyewe ameona Tunasubiri tamko. Sisi yeye alikuwepo na wanasubiri labda sisi tupeleke kesi. Watapeleka viongozi wa Yanga kwamba kwa malalamiko. Lakini tunasema sisi kama mashabiki tunasubiri tuone hatua zitakazochukuliwa na CAF. Zikiwa zinaenda kwa kuwafeva WAARABU watakuja, kwa sababu mashindano bado yanaendelea na watakuja, kwa sababu lazima tukutane nao na wako kwenye bara letu. Watakuja, watapata habari zetu. Sisi lile vibe tulikuwa nalo tumekatishwa katikati. Hapa Afande Muliro aliongea na sisi tukatia amri yake. Je, wao wanaona kule upande wa pili wanalichukuliaje? Ndio hilo ninalozungumza. Lakini kwa timu yetu si kuipokea, lazima tuipokee kwa shangwe, kwa sababu yaliyofanywa ni makubwa na tunafurahia kwa sababu hatujawahi kuyaona. Sio kwa timu yetu, na kwa timu kutoka Tanzania haijawahi kutokea watu wakafanya makubwa yaliyofanywa na Yanga. Kwa hiyo sisi tuna haki zote za kushangilia, na ndio maana unaona mimi sauti haijakauka na siingii kazini, siendi kokote wiki nzima, mimi nakula vibe.
Wanasema kwamba walifanya mwaka 1993.
Hayo mambo ya Abunuwasi mimi siwezi kuyadiscuss kwa sababu hata zamani tuliambiwa kwamba sisi tulikuwa gama, yani watu walikuwa nyani zamani. Wewe unakubaliana na hilo swala kwamba wewe ulikuwa nyani zamani? Yaani kwenye vitabu huko unaambiwa kwenye kumbukumbu historia binadamu wa kwanza alikuwa nyani. Hayo mambo si hatuwezi kukubaliana nayo. Tuone mambo ambayo yako kidigitali. Wao 93 wanasema amecheza fainali za CAF. Sidhani kama kulikuwa na TikTok, sidhani kama kulikuwa na Instagram, sidhani kama kulikuwa na yani mitandao ya kijamii ambayo hata inaweza zikaweka hizo records. Hatujaona. Uongo, uongo, uongo. Jana commentator anazungumza wakati watu wanavaa medali, wanaume kutoka Tanzania wanavaa medali. Commentator anasema wanaume kutoka Tanzania wa kwanza kuvaa medali kwenye mashindano yanayohusisha michuano ya CAF, wa kwanza Yanga. Kazungumza commentator naye hajui. CAF wao hawajui. Hao watu wanaosema wamecheza nao finali, mbona wenyewe wanakaa na tu wao? Mimi nakwambia nenda kaulizeni nyinyi Stella Abidjan kama wamewahi kucheza finali za mashindano ya CAF. Wao wenyewe Stella Abidjan wanakataa. Sasa anayesema umecheza naye umecheza naye wapi? Ni uongo mtupu. Sisi tumeona na dunia imeshuhudia mchezo mkubwa, tumecheza possession kubwa, mpira mwingi na tumeshinda. Tuna haki ya kutamba, sisi ni machampioni.
Godi, kuna mashindano yanakuja na maana Yanga wamemaliza msimu lakini mnajiandaa pia kwa msimu unaokuja. Mchezo wa jana na michezo ya kimataifa ambayo wewe umekwenda na pengine labda umeishuhudia kwa upande wenu wa Yanga. Nyinyi kama mashabiki imeacha funzo gani kuhakikisha kwamba nyinyi mnakuwa ni sehemu ya kuhakikisha kwamba timu yenu inapata matokeo, si kwa kushangilia tu, lakini kwa mbinu zingine ambazo wewe unafikiri kama walizozifanya wenzenu, imeacha somo gani kwenu?
Cha kwanza kama mashabiki wa Young Africans, kitu ambacho pekee msimu huu kimeongeza ari na chachu ya timu yetu kufanikiwa ni pale ambapo mashabiki wamekuwa karibu sana na kikosi chao popote kwenye timu inakosafiri. Tumeshuhudia timu imeondoka hapa imeenda Lubumbashi, ilikuwa na watu nyuma yake mashabiki wengi. Timu imeondoka imeenda Nigeria, nyuma yake ilikuwa na mashabiki wengi. Timu imeondoka imeenda South Africa, ilikuwa nyuma yake na mashabiki wengi. Lakini pia timu ilivyoenda kwenye mchezo wa mwisho ilikuwa na mashabiki wengi na umeona timu imepata matokeo mazuri. Tumegundua kwamba kwenye michuano ya kimataifa misimu iliyopita mingi ambayo tulikuwa tunashiriki, washabiki wengi tulikuwa tunamaliza mechi zetu kwa Mkapa, ugenini hatuendi. Lakini sasa kuna namna ambavyo bajeti tutaifanya kwa mashabiki kama makundi ya hamasa makubwa. Timu itakapokwenda kusafiri popote, aidha iwe kama hii ya support ya serikali, ikikosekana support ya serikali, basi kama klabu chini ya uongozi wa Engineers waandae namna yoyote ambayo safari waisupport kwa mashabiki wakubwa ambao wana hamasa, watakaofanya shughuli ya ushangiliaji kwa ukubwa, wote wasafiri waende na timu popote itakapoenda kwa msimu ujao. Kwa hiyo funzo kubwa ambalo mimi nimelipata kama shabiki ni kuiona kwamba kumbe timu ikiwa karibu na, yani mashabiki wakiwa karibu na timu, hata kama ikiwa nje ya nchi, tuna uwezo wa kupata matokeo wachezaji wanapowaona mashabiki wao. Kwa hiyo kwa msimu ujao nadhani itakuwa kubwa zaidi. Msimu huu unaona kwenye vile viwanja vya ugenini kuna magepu kwenye nafasi zetu, ila msimu ujao mimi nakuhakikishia hayo magepu utoyaona, kwa sababu tutaandaa matawi kwa matawi, yani iwe tawi matawi makubwa ambayo yanaeleweka, matawi kama matawi ya Young Africans yenye nguvu. Tutatoa makundi makubwa ya kwenda kushangilia na tutaenda kuishangilia kuisupport timu yetu.
Kitu gani ambacho hautokisahau kwenye michuano ya mwaka huu? Kitu ambacho tukio ambalo hautolisahau kwenye michuano ya mwaka huu?
Sitosahau vibe letu ambalo tulikuwa nalo Benjamin Mkapa, na sitasahau kuiona Young Africans ikiwa inashinda ugenini michezo mitano kwenye michuano ya kimataifa, kushinda mechi zote tano za ugenini ni Kitu kikubwa ambacho kwenye timu nyingi hata National Ahli ambao msimu huu wamefanikiwa kuingia fainali, hakuna timu ambayo imeshinda michezo mitano ugenini. Kwa hiyo sitamsahau Profesa Nabi, sitamsahau Fiston Kalala Mayele ambaye ni top scorer mashindano.
Kwanza kwa kipekee lazima tumshukuru Mungu ambaye ametupa uzima na afya. Tumetoka Dar es Salaam tukaenda mpaka Algeria, lakini Watanzania wameona na Afrika wameona. Tumeenda kucheza mpira mkubwa mkubwa zaidi ikiwa Algeria. Tumepata matokeo. Tunawaambia Watanzania kwa ujumla wake, tunaenda Algeria kwenda kushinda na tumeshinda. Lakini kuna sheria za kipuuzi ambao barani Afrika zipo, la goal away. Wazungu ambao wameendelea, ambao wamestaarabika, washatoa goal away. Kwa goal away sisi tumekosa ubingwa kikanuni, hatukosa ubingwa kiuwezo. Tulisema tunaenda kwa tunashinda na tumeshinda. Na mimi kipekee lazima niwashukuru timu yangu. Wamecheza vizuri mno. Watanzania mmeona. Yule ndio Sure Boy ambao kila siku namuhubiri. Nimesema katika nchi hii na barani Afrika kwa sasa hakuna namba 8 kama Sure Boy. Sure Boy anamwaga maua muda wote. Na nilisema nyie waandishi kama mnakumbuka, nilisema ujio wa Diarra umevunja mashujaa magolikipa wengi zaidi barani Afrika. Diarra amekuja amevunja ile minyoyo. Kwa Diarra sio Tanzania 1. Diarra kwa sasa anaitwa Afrika, yani yeye ni goalkeeper wa Afrika number 1. Yani kwa barani Afrika kwa sasa number 1 ni Diarra. Lakini sasa kipekee kuna watu kwa una mjadala wa kipuzi huku nchini Tanzania. Na sisi kwa tunaangalia kule ambako ni Algeria. Kwa kuwa nasema USM Alger ni timu ya kawaida, si ndio? Uongo kweli? Walisema hivyo. Nataka tuambie USM Alger katika ligi ya kwao ana pointi mpaka sasa hivi ana pointi 32. Ana michezo mitatu ambayo amebakisha. Akishinda USM Alger anakuwa na pointi 41, anakuwa nafasi ya tatu katika ligi ya kwao. Lakini nyewe waandishi, tuseme USM Alger amemtoa nani kuingia nusu finali, kuingia finali? USM